Na uaminifu wangu kwako.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako. Amina.
Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Naam, mtazamaji wetu wa Kasumulu TV online mubashara kabisa, tuko katika saluni ya kisasa hii. Hii saluni kidogo haina jina, lakini mwenyeji anajulikana, anaitwa Amani, wakiwa na aka Isaac ndio ilikuwa wanasababisha leo maharusi wetu wapendeze. Mtazamaji wangu, niko na huyu hapa ndio msimamizi wa ndoa yetu ya leo.
Kaka, hongera na kupendeza mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru.
Kuna watu pia wanatutazama pale wanatamani pia kujua jina lako ni nani wewe.
Mimi naitwa Dr. Francis Muhagama.
Kaka, kabla wewe ndoa yako ina muda gani kiongozi?
Mimi ndoa yangu sasa ina miaka 15.
Miaka 15.
Yeah.
Bwana uko good kabisa. Kwanza hongera sana kwa kuvumilia kwenye ndoa.
Asante sana.
Labda pia kuna changamoto zinazokutana nazo kwenye ndoa.
Changamoto kwenye ndoa zipo, lakini za kawaida sana, kwa sababu mnapokutana wawili, kila mtu amelelewa mazazi tofauti, mnakutana, mnajenga familia.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni kuvumiliana.
Ndio.
Wewe unachukua madhaifu yako na yeye anachukua madhaifu yako, baadaye mnakuwa mko kamili.
Kuvumiliana. Bwana good sana. Lakini kuna ndugu yako umeamua kumsimamia kaka.
Ndiyo.
Kuna vitu nadhani nimeviona kwako ndio ameamua kukutafuta ili kidogo wewe mwalimu wa ndoa yake.
Sawa, huyu kuna vitu ameviona kwa sababu tunasali pamoja, tunaabudu pamoja.
Ndio. Ndio.
Labda yeye kuna vitu ameviona mimi sijaviona. Ndio maana akavutiwa mimi niwe msimamizi wa ndoa, kwa sababu ukiwa msimamizi wa ndoa unakuwa baba wa kiroho wa hawa ndugu ambao wanaenda kufunga ndoa leo.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kama wanakosea, yani wewe kuwarudisha kwenye mstari.
Ndio.
Wanahudhuria kanisani, wanafuata maadili ya Mungu, wanalea familia yao vizuri, watoto wao wanaenda kanisani, yani wanaishi maisha ya Kikristo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi ndio wazazi wake wa kiroho, tunawasimamia.
Yeah. Ndio. Huyu jamaa yako anaitwa nani kaka?
Huyu anaitwa Geoffrey Mwaihojo.
Geoffrey Mwehojo. Lakini kuna wengine pia wanatutazama pale. Kuna umuhimu gani sasa kubariki ndoa?
Kubariki ndoa maana yake kwamba hii ndoa sasa inakuwa ya kiroho zaidi. Kwa hiyo leo rasmi inakuwa kwamba amepokelewa kanisani, inatambulika kiroho hata kiserikalini, kanisani.
Okay. Maana kabisa.
Hicho cheti anachopata leo kitamsaidia kanisani pia, mambo ya kiserikali na nini itamsaidia.
Ndio. Kuna wengine pia wanatutazama pale wana muda mrefu afu pia ni watumishi wa Mungu hawajabariki ndoa. Labda wito wako ulikuwa unalipi wanaotutazama pale ambao hawajabariki ndoa?
Mimi nawashauri ambao hawajafunga ndoa
Wewe.
wote wafunge ndoa, kwa sababu unapofunga ndoa ni tendo la baraka. Unapofunga ndoa Mungu mwenyewe anakubariki. Ndoa ya Adam na Eva, Mungu mwenyewe ndo aliweka ndoa iwepo. Kwa hiyo sisi wanadamu tu tuna mambo mengi, sijui mimi sina hela, unataka mpaka ujenge nyumba kubwa, uwe na gari kubwa, uwe na majumba mengi ndio ufunge ndoa.
Okay.
Hapana. Yaani ndoa ni baraka. Hata kama huna kitu wewe ita tu watu wawili watatu mnafunga ndoa, mambo yanakuwa sawa.
Bwana. Lakini pia nilikuwa najaribu kufuatilia kwamba kuna serikali yetu ya sasa inataka kila mtu asajili ndoa kupitia RITA, na pia inasemekana kama hujasajili ndoa pia kunakuwa na changamoto. Labda hii swala labda likoje kiongozi?
Usiposajili ndoa ni changamoto. Kwa mfano kama saa hizi kuna zile huduma za bima ya afya ya taifa.
Ndio.
Lazima kwa mfano kama unataka kusajili labda una mtoto, una labda baba, mama, mtoto, utaangalia watakwambia lete cheti cha ndoa.
Ndio. Yes.
Cheti cha ndoa huna. Hata watoto wao kama wanaenda shule wanakuambia wewe lete cheti cha ubatizo. Cheti cha ubatizo pia kinataka cheti cha ndoa cha wazazi. Kwa hiyo vitu vingine unaweza kukosa serikalini, ukakosa fursa nyingine kwa sababu tu wewe huna cheti cha ndoa.
Ndoa.
Vitu vingine unakwama kabisa, huwezi kufika mbali. Naam.
Kuna muhimu sana kubariki yani.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Sio kiroho tu, hata serikali inatambua ndoa za Kikristo.
Okay. Na faida yake kubwa sana umesema ni mtu unapoibariki faida yake kubwa sana na mtu ambaye hajabariki kuna tofauti kabisa hapo.
Faida kubwa sana mambo ya kiroho kwamba Mungu anakubariki. Yaani hii Mungu sasa ameshaweka mkono, kwa sababu anasema anachokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe.
Mungu tenganishe.
Kwa hiyo Mungu akishaunganisha watu wawili wanakuwa mwili mmoja, maanake baraka za Mungu zinatembea na wewe.
Ndio.
Kama hutaki kufunga ndoa, maanake wewe unaenda kinyume na mpango wa Mungu. Kwa hiyo kama wewe unakosa baraka za Mungu, sijui atakayo kupata sijui, lakini mimi ni mwanadamu, lakini anasema kwamba
Ndio, ina maana kifupi haitambulikani hiyo ndoa yako. Bwana sasa. Lakini wewe wana umejitambulisha kwa jina wewe ni dokta.
ndio.
Labda kuna utaalamu wako katika masuala mambo ya ubinadamu sasa udokta wako uliosomea. Vipi masuala ya ndoa labda? Unaweza kuelezeje kiongozi wangu? Tugusie.
Yaani mambo ya udaktari mambo ya kisayansi zaidi. Hata sisi wanasayansi, yani madaktari, tunashauri watu wafunge ndoa ili waweze kupata familia zao, wapate maadili mazuri, kwa sababu watu wenye ndoa mara nyingi wanaenda makanisani kwa wanakuwa na maadili, na pia watoto wao wanakuwa na maadili.
Yes.
Lakini pia ukifunga ndoa maana yake kwamba una maagano na yule mke wako ambaye umefunga nayo ndoa. Kwa hiyo mambo ya michepuko yanakuwa haipo.
Ndio.
Kwa hiyo kama michepuko haipo, magonjwa ya zinaa haya yanakuwa hayapo.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unatoka huchepuki. Ukiwa na moyo wa kuchepuka na nini, unaangalia pete yako hii kwamba kumbe hii pete inanishuhudia kwamba mimi nina maagano na mtu fulani.
Kidogo inakuwa kama inakushuhudia.
Kwa hiyo mambo ya michepuko yanakuwa hayapo kabisa. Na mimi mwenyewe almost nimefunga ndoa, sijawahi kuchepuka. Kwa hiyo kama uchepuki, magonjwa mengine ya zinaa haya, yani wewe utasikia tu kwa watu wengine.
Bwana. Bwana, huo ndio utaalamu katika mambo ya sayansi hiyo.
Huo ndio utaalamu, kwa sababu kama ukifunga ndoa kama kweli una maadili, ni mwadilifu, unafuata kiapo cha ndoa, magonjwa ya zinaa yanakuwa hayakupati.
Licha ya Mungu utaalamu tu. Ndio.
Bwana.
Kwa hiyo hutakuwa uende kwa daktari kutibu magonjwa ya zinaa, utatibu watu labda kifua, kikohozi na vitu vingine, malaria basi.
Okay. Na jamaa yako sasa, hebu mtakie neno kwenye ndoa yake, labda anze na nini labda siku ya leo maki inakuja kutakaswa ndoa yake.
Yaani kwenye ndoa yake mimi nimtakie kitu kikubwa ambacho kinaweka ndoa zishikamane ni kuwa mwaminifu, kuwa na hofu ya Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Ukiwa mwaminifu, ukiwa na hofu ya Mungu basi. Ila ukitokea mambo ya huna hofu ya Mungu, sio mwaminifu kwa mke wako, yani ndoa itakuwa kama vile maigizo.
Okay.
Kwa sababu bado utakuwa umeacha haya mambo ya zamani, unaenda kuchepuka, kuchepuka, unamwacha mke wako, unaenda tena kwa mtu mwingine ambayo sio mwili wako.
Kwa bado hajamaanisha mambo. Ndio.
Kwa hiyo Mungu pia hawezi kubariki kwa mtindo huo.
Bwana safi, tunashukuru bwana dokta. Mungu akubariki bwana.
Asante sana. Amina, amina.
Asante sana. Naam, mtazamaji wetu wa Kasumulu TV online, leo tulikuwa na Dokta Muhagama.
Muhagama.
Umesikia mambo ya kiroho, umesikia pia mambo ya kimwili. Vyote ameelezea. Kwa kazi kwako wewe ambaye hujabariki, na maana wewe una mchepuko, ndio maana unaogopa kubariki. Tuko pamoja, tuendelee kufuatilia, tukutane na bwana harusi leo wetu wa leo,
Robert Mwaihojo.
Geoffrey.
Robert Mwaihojo. Baada ya kufiwa na mwenzangu, alikuwa mwenza wangu, tulikuwa tumebariki naye ndoa.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufariki, sasa nimekaa nikaona, nikatafakari katika moyo wangu kwamba nitaishi kama mtu mpagani kwa muda mrefu, haipendezi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Basi nikawaza niweze kumrudia Mungu ili niweze kufanya maagano ya kuweza kubariki ndoa.
Amina. Amina.
Ndio kilichonivutia sana, kwa sababu kuna kitu kinaitwa Ekaristi Takatifu.
Bwana.
Kama upokei ile Ekaristi Takatifu, kama hupokei ile, ni changamoto.
Yeah, karibu. Ndio.
Yani katika moyo wako utaishi kama mtu mpweke.
Ndio.
Yani unakuwa yani hauko huru.
Kwa ukipata ile kidogo unakuwa uko huru.
Sasa unapata baraka kubwa zaidi ambayo inamsababisha kila mtu anayepokea ile sakramenti inampa utakaso wa roho.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio imenivutia sana.
Hakuna wengine ndugu zetu wanakutazama hapo, hawajafanya kama ulivyofanya wewe. Labda ulikuwa na lipi la kuwashauri ndugu yako?
Kwa ushauri wangu nilikuwa naomba kwamba ndugu zangu hawa wanaonitazama hapa nao waweze kufanya tendo kama hili ambalo natarajia kwenda kulifanya la kuweza kubariki ndoa.
Yes, watazame kabisa. Yes. Ndio, ndio. Ndio. Bwana.
Itampendeza Mwenyezi Mungu kuliko kuishi wanasema uchumba sugu. Uchumba sugu haifai kwa kweli.
Yaani watu waliooana wanaishi kwenye bila kubariki unaitwa kwa huo ni uchumba.
Inaitwa uchumba sugu. Ndio.
Yaani hujahalalishwa.
Hajahalalisha.
Kwa hata kama mmezaa watoto niye ni wachumba tu.
Bado ni uchumba sugu mpaka lile tendo lifanyike la ubaliko wa kubarikiwa lile.
Bwana. Watumishi kidogo waweke mikono.
Wakishakuwekea mikono hapo kweli unaonekana sasa ule uchumba sugu umefutika. Kama
Wengine wanaogopa gharama na nini na nini, lakini wewe umeamua kujitosa kaka.
gharama wasihofu, kwa sababu ni mipango ya mtu anavyoamua.
Ndio.
Unaweza ukaenda ukabariki tu hata kwenye jumuiya. Kwa mfano kama sisi tunabarikia hata kwenye jumuiya, hakuna mambo ya kufanya si harusi si yani kufanya yeye shereko shereko kubwa, inakuwepo ndogo tu.
Ndio. Inakuwa hivi. Ndio.
Au unaweza ukabarikia kwenye jumuiya mambo yakaisha, mkaendelea tu na maisha.
Ndio. Hiyo tu madamu iwe halali tu. Bwana sasa au huyu mwenzako anaitwa nani kaka?
Anaitwa Stella Agustino Kimbwala.
Bwana una lipi labda la kumtakia sasa? Nadhani ndio mnaanza ndoa takatifu ambayo sasa naenda kuhakikishwa na watumishi wa Mungu. Una lipi la kumtakia?
La kumtakia mimi mwenzangu ni tupendane, tuvumiliane katika yote ambayo tutayapita.
Yes. Tazame kabisa pale. Ndio.
Cha kwanza tumtangulize Mungu.
Ndio.
Haya yote yatatuongoza.
Ndio.
Bila kumtanguliza Mungu ni changamoto kubwa, hatutayaweza kufanikisha katika safari ya maisha ambayo tunaenda kuanza ya ndoa.
Ndio. Bwana sasa, lakini pia kuna watu wengi wako pamoja na wewe wana kiongozi. Kuna kamati pale, lakini pia kuna wazazi wako, lakini pia kuna kanisa kwa ujumla. Wote wameamua kujitoa kwa ajili yako. Labda ulikuwa na lipi la kuwatakia hawa watu?
Mimi jambo la kwanza ni kuwashukuru kwanza kwa kuweza kunifanyia hili jambo ambalo sikuweza kulitegemea.
Ndio. Ndio.
Ninawashukuru sana, nasema Mungu aweze kuwabariki.
Amina. Lakini moja kwa moja tuko na mubashara na Kasumulu TV online. Ina maana matangazo yako yanarushwa moja kwa moja, lakini kuna wengine pia wanatumia bando zao. Una lipi la kuambia ambao wajifunze nini kutoka kwako na kutazama hapo kaka?
Wanaonitazama siku ya leo hii, mimi nawaombea na wenyewe waweze kufanya tendo la sakramenti ya ndoa.
Ndio. Yes. Yeah.
Wasikae uchumba sugu. Ndio, ndio.
Kwa uchumba sugu ina maana mbinguni huko haupo.
Kwa kweli inakuwa ni ngumu kuingia.
Lakini pia dokta ametolea kidogo maelekezo kwa wale ambao hawajabariki kwamba sio vema, lakini Biblia imesema sio vema mtu kuwa peke yake. Na huyu mtu ambaye anaogopa kuingia kabisa kwenye ndoa ni mtu mzima, lakini hataki kuoa. Labda naye mwambie jambo, labda naye ungemtakia ni labda.
Huyo kwa kweli mimi nalomtakia ni kusema kwamba aweze kufanya tendo la ubarikiwa wa ndoa.
Ndio.
Asikae mpweke, maana ukikaa mpweke bwana kuna maradhi, unaweza ukaumwa.
Yes.
Sasa mwenzi wako akusema ataweza kuchotea hata maji kusaidia au kukunyanyua kupeleka Hospitalini, maana ukishaumwa bwana, wakati mwingine nguvu zinaisha kabisa.
Yes.
Sasa ukiwa na mwenzi wako ambaye mnayetegemeana naye, inakuwa ni jambo la kumpendeza Mungu.
Ndio. Ndio.
Atakusaidia na utamsaidia, kwa hiyo mtasaidiana, maisha yatakuwa yanazidi kuendelea.
Bwana, good kabisa. Labda tukitoka hapo wapi tunaelekea sasa kaka?
Tukitoka hapa tunaelekea kanisani.
Baada ya kanisani?
Tutatoka pale kanisani tutaelekea kwenda kupiga picha.
Ndio.
Baada ya kupiga picha tutaelekea nyumbani.
Ndio. Kwa mambo yote yanaenda kufanyika huko.
Ya.
Bwana, safi sana. Mimi tu nikutakia sherehe njema na Mungu akubariki kiongozi.
Amina.
Umesemaje unaitwa nani kaka?
Naitwa Geoffrey Robert Mwaihojo.
Asante sana. Tuko pamoja. Wapungie watu mkono na kusema pale. Asante sana. Na mtazamaji wetu huyo leo ndio bwana harusi wetu wa leo. Leo inasema ni tarehe ngapi kaka?
Leo ni tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Bwana, tuko good kabisa. Mtazamaji wetu, kama ulivyosikia na pia nadhani kuna jambo umejifunza. Wewe unaishi bila kubariki ndoa sio vema. Dokta hapa ameeleza mambo ya sayansi kidogo kuna tatizo. Lakini pia kama utakuwa hutaki kabisa kuibariki ndoa yako, pia ujue kwamba uko kuna uchumba sugu. Na uchumba sugu hata kama unanena kwa lugha hutaenda mbinguni kwa sababu wewe ni sugu. Asante sana.